Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion.
All right, thank you everyone for coming, first of all. And I would love to say that I'm very delightful to have Diamond and his team on board with us. And when we've been making our own research on the market, of course, we've seen some people doing some stuff. But then when we saw Diamond, we had no doubts about what kind of person we want to see as our brand ambassador. And when we started communications with them, I can tell you one thing. These guys, they're so professional, they're so motivated, and I can't even imagine how productive our cooperation will be. So when thinking about our message, our main message is entertainment, right? And Betin is basically competing to all of the available entertainment time amongst all of the people. And when you think about entertainment, you think about Diamond, because he's one of the biggest entertainers in Africa, and basically he's an icon in Tanzania. So if you ask me about what kind of person I would love to see being a brand ambassador of our brand here in Tanzania, I can tell you only one name, it's Diamond Platnumz. So yeah, when saying about entertainment, and this is like our main vision, so this is why we picked Diamond. Thank you.
Thank you very much, thank you very much, Dimitri. Yeah, yes, utatumia microphone hapo hapo ulipo kwa muda. Yes. Diamond, tuambie umejipanga vipi?
Kuhusu kujipanga, kitu cha kwanza kabisa kinachofanya hivi vitu viwe rahisi, ubora wa huduma. Ni sawasawa na kwenda kupeleka bidhaa. Kama bidhaa sio nzuri, hata upige makelele vipi hawezi kuuza. Kwanza, uzuri wa huduma bora, huduma ambayo uko tofauti na betting companies zote unazoziangalia. Mimi nilichunguza kwanza, kwa sababu sitaki kuingia choo cha kike. Niangalia nikaangalia nikaona hapa si nikapiga makelele, mwisho wa siku kuonekana kwamba Diamond kaza haiwezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubariki, tuna nguvu, tuna influence kubwa ya kuambia watu bwana kuna hivi na hivi. Sasa watu wanapokupa masikio yao, je, kitu ni cha ukweli au cha uongo? Kama cha uongo mtu ataingia siku moja, kesho ataondoka. Lakini tuliangalia kila kitu kipo uhakika. Baada hapo tukasema sasa tukiweka wazee wanajua likiingia Simba basi shughuli imeisha. Hapo weka balozi wote hawezi. Vile vile niko na kaka yangu Mike Tyson vile vile kutoka Amerika, tuko naye pia, na nafikiri soon naye wataanza kuona, nafikiri atakuja nchini hapa kidogo kwa sababu ya kuzungumza mawili matatu.
Ni mwaka wangu.
Na kingine ambacho nadhani umekisahau kidogo,
With me has billion, has billion.
Diamond alisisitiza kabisa kama Parimatch, kuna wale washindi ambao wanashinda kwa level ya juu, tuweze kuwakaribisha kama kwenye backstage wa enjoy kwenye Wasafi Festival, umeona wanapata nafasi kama hizo, na tulitengeneza mazingira kuwa kusafiri nao kwenda kwenye mechi, sio tu anabeti tu fulani atafunga goli, anamuona kila siku kwenye TV, basi akibahatisha zile bahati. Tumeweka nafasi hizo kwa washindi wa Parimatch wafike katika mechi kama hizo, tutasafiri nao kwa ufupi.
Na uzuri zaidi kwetu sisi, unajua kwa mfano wakati tunashoot video ya Inama, tulivyomaliza tu kesho yake Afali alikuwa anasafiri anaenda Ulaya, wapi? Alikuwa anaenda Spain katika final ya Champions League ile. Afali akasema twende, nikamwambia ndugu yangu narudi Tanzania kwanza, na mzaha kidogo, kuna vitu nikaviweke sawa. Kwa maana uzuri wa washindi wetu sisi tukisafiri nao kwenda kuangalia mechi, humkuti kwenye sagalano kule. Huko huko kuna wachezaji afu kuna wanamuziki, tuna ball. Tunaenjoy sherehe.
Okay, nashukuru sana Diamond Platnumz.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
With me has billion.
Bwana, kwa majina naitwa ndugu Tumaini Maligana. Mimi ni mkurugenzi wa operation Parimatch Tanzania.
Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote waalikwa katika hafla yetu fupi. Nipende kutambua uwepo wa media mbalimbali na pia nipende kutambua uwepo wa kampuni mbalimbali zilizowakilishwa na watu kadhaa. Bila kupoteza muda nianze na utambulisho meza kuu. Nikianza kabisa na mgeni wetu mkubwa nayemuona hapa, ndugu Diamond Platnumz, atakuja kuongea na nyinyi hapo baadaye pamoja na timu nzima ya Wasafi, bila kumsahau Salam na Babu Tale, wote mnawatambua. Lakini pia nina uwepo wa wageni kutoka Parimatch Africa. Wageni hao ni ndugu Dimitri ambaye mnamuona upande wa kwanza kabisa hapa. Kuna ndugu Jerome ambaye ni Chief Operational Officer wa Parimatch Africa, na kuna Lasha ambaye ni CEO wa Parimatch Africa. Bila kusahau Dimitri ni Chief Marketing Officer wa Parimatch Africa. Nilijitambulisha kama mimi nimetokea Parimatch Tanzania. Mnaweza mkawa na maswali, kuna uhusiano gani kati ya Parimatch Tanzania na Parimatch Africa? Kwa kifupi ni kwamba Parimatch Africa ni kampuni mama ambayo imetazamia kujiweka katika masoko ya Kiafrika. Lakini kwa bahati nzuri sana Tanzania tumekuwa ni nchi ya kwanza kuweza kufikia na hawa watu. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana na nipende kuwakaribisha wote. Kiufupi najua wote tuko na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kitu gani Bwana Diamond alikuwa akikiongelea kuhusiana na level mpya za burudani. Burudani imevuka mipaka. Nadhani wote mlikuwa mnaziona posti za design hiyo. Lakini leo tutajua rasmi ni nini. Mtasikia kutoka kwangu, kutoka timu ya Parimatch Africa, lakini kikubwa sana ni kutoka kwa Diamond mwenyewe. Na mwisho mtapata wasa wa kuweza kuuliza maswali mawili matatu kwa wahusika. Kabla ya yote ningependa kwanza kuitambulisha Parimatch Tanzania. Parimatch Tanzania ni kampuni mpya na ya kisasa kabisa ya michezo ya kubahatisha, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye michezo ya sports betting. Michezo ya kubahatisha kwa kupitia michezo halisi. Tunafanya shughuli zetu kupitia maduka ambao wengi mmezoea kwa kuyaita retail shops. Lakini pia mainly tuko mtandaoni kupitia tovuti ya www.parimatch.co.tz. Bila kusahau application yetu ambayo utaipata moja kwa moja ukiingia katika tovuti niliyoitaja. Hivyo tunaweza kukufikia nchi nzima. Tukizungumzia issue za mtandao ni na maana kwamba nchi nzima tunaweza tukawafikia wateja wetu.
Management yangu wanasema sasa tuweke nia katika kuona tunawezaje kunyanyua wacheza mpira, watu wenye talent za kucheza mpira na kuwatafutia masoko ya nje pia, kwa sababu tunaamini tunaliweza. Kuliweza tu sisi tunaliweza. Haimaanishi kama wengine hawawezi, ila tunaamini kama tunaweza pia tukasaidia, sio tu kwenye mziki, lakini katika masuala pia ya mpira tunaweza, kwa sababu tuna connection kubwa. Kama alivyokuja Eto'o alipofika hapa nilibahatika kumkaribisha nyumbani, tulikuwa naye nyumbani pale. Tukazungumza vitu vingi, na moja ya vitu tulivyozungumza ni namna gani tunaweza kuokoa talanta za wacheza mpira. So wakati tuko katika plan hizo, sikwambia mtu bwana Ufaransa pale, yani kule Europe kulivyo ndo kama nyumbani kwake kwa hizi safari. Kwa management ikanishauri ninunue nyumba Ufaransa pia, ambayo itatusaidia tufungue ofisi ya nyumba kule, itatusaidia kiurahisi sisi kuweza kuwasaidia vijana. So nilikuwa naongea pia na Drogba, akawa ananishauri mitaa gani mizuri, kwa sababu yeye anapajua vizuri kule. Mitaa gani mizuri ya kutafuta nyumba pale, na namna gani tunaweza tukashirikiana labda katika kitu kama hicho. So kitu cha michezo kama hicho kwangu mimi haikuwa kigeni sana. Mara nyingi nakuwa nipo na kakaangu Ricardo Momo ambaye mpira umwambie kitu, yani yeye kaanza mpira kitambo. Mpaka sasa hivi amekuwa mtangazaji pale Block 89, akifika na kila mtu anamsikiza akianza kuchambua michezo. So ni vitu ambavyo navijua, lakini mwanzoni sikuwa nataka kujifanya niko front, kuonekana kila sehemu upo. Kwa hiyo hii ni fursa imetokea, na kama siku zote mimi ninavyosemaga, sipendagi kujiingiza katika kitu ambacho naamini kabisa kina uhakika na ukweli, kwa sababu mwisho siku itaniharibia. Kitu ambacho kina uhakika na ukweli na kikuja tu ghafla labda jana.
Kimeplaniwa takriban labda mwaka na nusu, labda tunaenda tunaangalia, okay, je, mtu akibeti kweli atashinda vipi, atapataje kirahisi hivi na hivi, tusiweke ugumu sana kama zile zingine mtu anakuwa na beti kila siku ushindi. Kwa nikaangalia flexibility ipi wanaiweka ili wananchi wangu, mtu sio unamtangazia kila siku yeye ashinde atakutukana kwenye page ujue. Tukaangalia flexibility ipi inakuwepo, kwa bei ipi na kwa rahisi, tunaweka mikakati gani ambayo vijana wa Kitanzania wanaona hii ni burudani, ili unamfanya kijana asiende tena nyumbani akachukua kipochi cha bi mkubwa akaita pele machi. Kweli. Kwa hiyo wamezingatia kuweka misingi iliyokuwa mizuri ambayo tuna uhakika kabisa kila kijana akiingia akiwa anaweza kulenga kama ninavyolenga, maana mimi kwenye nyimbo nalenga nikilenga hivi. Kama kwenye huku michezo pia naye mtu au analenga kama ukilenga vibaya tena tusilaumiane, lakini yani shavu lipo. Mimi naitwa Diamond Platnumz, asanteni sana. Tutazidi kuzungumza zaidi kwenye maswali yenu.
Kiingereza na Kiswahili ili iweze kufahamika kwa wote. I will now try to translate in English so that everybody would understand.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.